Nimesema kukukipu busy katika vitu ambavyo havina uzao katika ulimwengu wa roho. Hivyo ni adui. Kuna baki unashughulikia tu. Kuna watu ambao ni watumishi wazuri kabisa, lakini wameishia kulima nyanya. Jamani, sijasema kulima nyanya ni mbaya, msisamehe walima nyanya hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake naposema kukukeep busy, maana yake unafanya exceedingly. Yaani maisha yako ndio inakuwa hayo. Shetani anakuzungusha tu. Ukishasema injili unasema sasa jamani, nyanya zangu nitakuachia nini? Alafu kuna kitu kingine kimeibuka hapo. Hii kitu usipokuwa na macho ya rohoni huwezi kukijua. Vikoba na inama Vinini? Vikoba. Vimepewa majina mengi, sijui michezo, sijui nini, wengine wanasema nyonya damu. Sasa wewe kama inanyonya damu kwa nini na unakaa nayo? Sikiliza nikwambie. Shetani atakapofika mahali atakukeep busy na hicho kitu uweze kuzalisha katika ulimwengu wa Baba. Unajua kwa nini? Una marejesho kila siku 10,000. Sawa? Halafu injili imetokea, unatakiwa uende Kagera. Utasema nikiziacha hizi siku 4 nitapeleka nini marejesho? Umeelewa? Maana yake nini? Inakuforce. Inakuforce uache kitu ambacho kinazalisha kwa Baba, ushughulikie vitu vya nini? You have to balance. Sijakwambia uache, lakini nikwambia ubalance ili mkurugenzi amesema ikiwezekana uache kabisa. Kuna watu leo hawawezi kumtumikia Mungu, anawaza akiamka, anawaza hata ule muda kusema ngoja leo nikashuhudie, huo muda anawaza ikifika saa 10 napigiwa, natakiwa nipeleke marejesho. Anaanza kufikiria, anazunguka, akili yake masaa zote inafikiria wapi nitapata pesa kwa ajili ya marejesho. Natamani ifike mahali ufikirie, akili icheze usiku na mchana, wapi nitapata pesa kwa ajili ya injili. Hiyo ndio bora.
Yaani mwalimu, yani umenifungua kitu kimoja cha ajabu sana. Nimeshindwa kuja na watu wawili kwa sababu ya marejesho. Sasa nikienda naona tarejesha. Sasa nilipofundisha hapo nikapata picha yani kwamba kumbe shetani
Ana mbinu nyingi.
alikuwa amewatarget.
Haleluya. Yaani unajua saa ya kusema mwingine saa hizi umesema hivi anashtuka, moyo umekuwa pa. Anawaza. Mwingine anawaza hivi, jamani lini itafika? Sikiliza nikwambie, shetani ana mbinu nyingi za kutushikilia. Hivi tangu umekuwa hivyo, kuna mtu mwingine ana sijui vikundi sijui vingapi vitano vinampa shida. Shida. Na tangu aanze maisha yake hajawahi badilika. Zaidi ya yote ni kuzidi kushuka wapi? Chini. Hata vile alivyonunua kabla hajaanzaga hivyo vikundi vitano, anauza akalipe. Injili inabadilisha maisha ya mtu. Adui amecheza na akili zetu hapo, kakamata watu. Leo watumishi wa Mungu anakwambia ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, hata mimi nasema itakusaidia. Lakini walioelevuka wanajua wapi wawekeze kunakozaa, wapi waelekeze kunakozaa. Cheza sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa vizuri? Nasikiliza nikwambie, hivi wewe mkurugenzi atakupa mtu 10,000, atatoa mtu 25,000 aje Arusha, wakati kule kwenye marejesho kunatakiwa hela. Jamani, tuseme kweli.
Mtu mwingine ameshapiga hesabu hapo. Hivi juma ngapi? Alhamisi juma ngapi? Hivi 55,000 si nikipeleka pale nitakuwa nimepunguza, si nikipeleka pale utapunguza na utazidi kupunguza na baraka zako. Yaani utapungua tu. Toa mahali penye udongo mzuri.
Hata ibada za jioni, unajua watu kwa nini tumeziua? Watu wanaenda jioni kwenye vikoba jioni.
Wapangie sasa kwamba jamani tunaenda kushuhudia. Watakwambia tunaenda mchungaji, yani amepanga siku ya marejesho, siku ya marejesho ndio utaenda kushuhudia. Yaani anaona bora aende kule kuliko kuvuna roho ya mtu. Shetani amefunga akili za watu. Anatutumikisha sisi bila kujua. Ukipiga asilimia watu wamekamatwa, alafu ni vile tu basi. Kuna siku, hata siku moja kuna mtu alikuja hapa akaniambia, jamani mchungaji, unaonaje tufanye hivi? Mimi nikasema jamani, mimi najuaga hii siri. Hata sadaka watu wataleta. Mtu anatakiwa, ukishabanwa na shetani mahali hapo, utakuwa mwizi wa fungu la 10, utapunguza kumtolea Mungu, na kadri unavyopunguza kumtolea Mungu ndivyo unavyozidi kujichimbia chini. Ndivyo unavyozidi kujichimbia chini. Wana wa Israeli walikuwa na desturi kabla ya kutoka asubuhi kwenda kazini, wanapitia hekaluni, wanaleta sadaka, halafu ndio wanaenda kwenye shughuli zao. Ikishafika jioni wanarudi nyumbani, wanapitia hekaluni, wanaleta sadaka, wanarudi nyumbani. Jaribu leo uone. Yaani kuna mtu sasa yeye anasema, yaani kila jamani tukienda jamani saa hizi tu, yaani mtu ameshakereka. Anaona yaani sadaka tena na leo sio subiri mpaka Jumapili. Sasa wenzako walikuwa wanatoa asubuhi na jioni kila siku, kila siku. Na huyo Mungu ndiye aliwabariki. Wakazidishwa, wakazidishwa, wakazidishwa. Sasa leo mtu atatoa asubuhi na jioni wakati anawaza apeleke marejesho. Ataleta leo sadaka 10,000 kujenga ufalme wa Bwana. Na sikiliza nikwambie, hiyo 10,000 ya kupeleka kule haikosani. Ni vile tu kwa sababu maswali mengine ni magumu kuuliza. Nilitaka niulize, nani hapa alishawahi anakumbuka ni lini ametoa sadaka 10,000? Nilitaka niulize hivyo ila nimeahirisha. Kumbe nimeshauliza.
Lakini katibu pia nafikiri aliye mbona hela za misiba, hela za harusi, unakuta mtu ana kadi 20 30 zote anazilipia hela 50 50 ngapi, 300,000 mpaka sasa hizo zinapatikana wapi? Halafu kazi ya Mungu inakosa hela.
Ndio maana nimesema hivi, shetani anachofanya anakupa uwe busy na vitu ambavyo unproductive, havina, hazizalishi katika ufalme wa Mungu.
Yes.
Harusi inazalisha nini kwa Bwana?
Eti. Tuambiane ukweli. Inazalisha.
Tuseme tu inazalisha nini? Tumepanga tunaona yani hapa lazima tuwe na, lazima hii harusi itabidi iwe milioni 50. Na milioni 50 itapatikana. Utasikia mtu anasema mimi nitatoa milioni na inatoka eti. Leo amka useme jamani, unajua hata tunataka tumjengee Mungu, yani hali ni ngumu, yani watu hawajui tu jamani. Na wakati huu anapitisha jamani, anaambia mchango wa hii. Yani atalalamika, atalalamika mpaka atalala. Lakini milioni 10 inaliwa siku hii.
Moja.
Siku hii.
Moja.
Busy kwa ajili ya vitu ambavyo havina matokeo kwa ajili ya Bwana. Kwa nini usio maskini?
Yes.
Kwa nini? Mwanakondoo alipokubali akatoka, akakubali kujitoa kwa ajili ya Bwana, anasema akastahili mbinguni kupokea utajiri,
Yes.
kupokea heshima.
Yes.
Leo huwezi kuwa na heshima, ndio maana hata mangi anakudai, jirani yako anakudai, fulani anakudai, Unafikiri wanakuheshimu sasa?
Hawa.
Ukifika hata kuhubiri Injili, ukishafika alisema mtumishi, ikifika hata kama ulikuwa unamshuhudia mtu unanywea, maana wewe ni mtumwa.
Hiyo haina makofi hiyo.
Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Yaani wewe utaimba tu siku zote, nikopeshe, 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 nikopeshe. Maana umekataa kumpa Bwana, utakopa mpaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike mahali tukumbuke. Adui katuchezea hapa. Kacheza mchezo mbaya, katufichia hapo. Tusibadilishwe. Maisha yetu endelee kubaki chini ya shuke. Ndio maana tunasema we have to pray with our churches. Makanisa ya Wakristo leo, hasa sisi wana wa Mungu tuliopata neema. The problem is offering. Tuna matatizo katika kutoa. Hiyo ndio challenge kubwa inatupa shida. Hapo adui katufungia, maana najua tukithubutu tukafunguka hapo tutakuwa hatari sana. Ukichanganya power tuliopewa, ukichanganya mamlaka tuliopewa, halafu tukaongeza mamlaka mingine ya nguvu ya fedha, tutakuwa powerful. Kafunga hapo, hakuna kutoa, hakuna. Tangaza michango one.
Wengine hawaonekani kanisani.
Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sisi tumekubali kubadilika. Lazima tuambizane ukweli. Ukweli.